Nionapo amani kama shwari, kweli haya salama kweli haya salama kweli haya. Ingawa shetani inapendeza, inapendeza, inapendeza. Kuna mwimbaji uimba unapendeza, mimi nasema inapendeza, inapendeza, inapendeza. Wacha nichukue dakika 10 tu hapa, alafu tuende zetu nyumbani. Waraka wa kwanza wa Petro 2:18. Nataka kumalizia ujumbe nilioanza kidogo Jumapili, alafu tuende zetu nyumbani. Waraka wa kwanza wa Petro 2:18, nisomewe ili tupate kugusia kidogo tu, alafu tusonge mbele.
Mstari wa 18.
Ndiyo, enyi watumishi,
Enyi watumishi, watiini bwana zenu
wewe ni mtumishi, mimi ni mtumishi, si ni sawa? Enyi watumishi, watiini bwana zenu. Hiyo bwana imeandikwa na bii ndogo kumaanisha inasimamia mwanadamu au bosi wako hapa duniani. Hiyo bii ndogo haina uhusiano wa baba aliye juu. Baba aliye juu heshima yake ni maradufu. Pigia Yesu makofi. Tiini bwana zenu. Bwana zenu inaweza kuwa mchungaji wako, inaweza kuwa kiongozi wako wa mama, kiongozi wako wa vijana, kiongozi wako wa wazee, ndio inasimamia hiyo bii ndogo ya kuheshimu mwanadamu anayebeba bendera ya Yesu. Yule anayebeba bendera ya Yesu. Wakati utaheshimu watumishi wa Yesu, hata Yesu umemheshimu. Lakini usipowatii watumishi wa Yesu, hata Yesu hujamtii. Endelea mtumishi.
kwa hofu nyingi,
Kwa hofu nyingi,
sio wao walio wema
sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali.
na wenye upole tu, bali nao walio wakali.
Endelea.
19.
Ehe.
Maana huu ndio wema sana,
Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu, pale
mtu akivumilia kwa kumkumbuka Mungu, pale ateswapo isivyo haki.
ateswavyo isivyo haki. Taendelea mwenyewe mbele. Heshimu mwanadamu ama kiongozi ama mabwana zenu chini ya jua, iwe ni bwana mwema, iwe ni kiongozi mwema, iwe ni kiongozi mkali, iwe ni kiongozi mbaya, kazi yako ni kumheshimu, maana maandiko inasema sio mteswavyo hapa duniani, kwa sababu mateso yenu ndiyo yatakayowapa mema baada ya haya. Pigia Yesu makofi. Nimeleta ujumbe huu kwa sababu gani? Kuna watumishi ni wakali. Inaweza kuwa si mchungaji, inaweza kuwa ni kiongozi wa wamama, kiongozi wa wazee, kiongozi wa vijana. Yeye ni mkali kwa kila jambo. Hata huyo naye pia mpe heshima yake. Lakini Yesu aliyemuita, ikiwa anafanya kinyume na kukuaibisha wewe, Yesu ndiye atakayetoa kilicho kwake akiweke kwako. Pigia Yesu makofi. Tumewaona viongozi wakali, tumewaona viongozi ambao mambo yao ni kelele tu, lakini nao pia wanahitaji kuheshimiwa, ili wakati unapomheshimu Yesu anakuinua yeye, anakuinua wewe, na yeye anamregesha juu. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo kama mama, kama mzee, kama kijana umeketi mahali hapa, ikiwa kiongozi wako ni mkali, kuanzia baba yako nyumbani, mama yako nyumbani, kiongozi wako kanisani ni mkali, usiache kumheshimu, mwachie Yesu hiyo nafasi.
Na siku moja unaweza kuinuliwa wewe, yeye akashushwa. Maana anayeinua watu ni Yesu peke yake. Usiheshimu kiongozi aliye mpole tu, hata walio wakali pia, maana huo ukali wao pia una maana yake. Pigia Yesu makofi. Nikizungumzia uongozi wa ndani ya nyumba, baba anaweza kuwa mkali, watoto wakamkataa wakamchukia, baba ni mkali. Sasa wale watoto hawajui wanachofanya, maana maandiko inasema heshimu hata baba akiwa mkali, anaweza kukuchapa na imepita. Yeye baba utamheshimu vile vile. Mama anaweza kukuchapa na imepita. Mheshimu kama baba, kama mama. Na kama anafanya makosa, nafasi ni ya Yesu, atachukua hiyo nafasi. Pigia Yesu makofi. Tusome andiko la pili, Waibrania 3, Waibrania 3 mstari wa 14. Waibrania 3 mstari wa 14. Nafikiri tumalizie hapo, siku yetu iwe imeenda vyema na Yesu atatubariki. Waibrania 3 mstari wa 14.
Kitabu ni waraka kwa Waibrania mlango wa 3 mstari wa 14.
Ndiyo.
Inasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo
Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo
kama tukishikamana na mwanzo
kama tukishikamana na mwanzo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. 15. Hapo inenwapo,
Hapo inenwapo leo,
leo kama mtaisikia sauti yake,
kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu
msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
kama wakati wa kukasirisha. Pigia Yesu makofi. Kama umekuwa thabiti na wewe ni mshirika wa Kristo, usifanye moyo wako kuwa mgumu hata wakati wa kukasirisha. Kuna wakati utakasirishwa na mimi, kuna wakati utakasirishwa na mama pasta, kuna wakati utakasirishwa na kiongozi wa wamama, kuna wakati utakasirishwa na kiongozi wa wazee. Lakini maandiko inakuonya, kama wewe ni mshirika kweli wa Kristo, usifanye moyo wako kuwa mgumu hata wakati wa kukasirishwa. Unaweza kuja hapa asubuhi nikakwambia, mbona iko hivi, mbona iko hivi, mbona pale hivi, mbona pale hivi, na ni asubuhi ukasikia kukasirika, lakini usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kuwa rahisi wa kusamehe, na ujue ninauliza kwa sababu nataka nyumba ya baba iwe inavyotakikana. Pigia Yesu makofi. Kiongozi wa mama anaweza kuwaita, mbona nyinyi wa mama siku hizi mko hivi, mbona mko hivi, mbona mnafanya hivi, mbona mnafanya hivi? Usikasirike, maana umekuwa mshirika wa Yesu. Na ukishakuwa mshirika wa Yesu, moyo wako usiwe mgumu hata wakati wa kukasirisha. Kuna mtu atakukasirisha jirani yako, kuwa rahisi wa kusamehe, maana umekuwa mshirika wa Kristo, na anayeshirikiana na Kristo haweki hasira wala haweki maneno, moyo wake ni laini na kuteleza. Soma mstari wa 15, 15, 16.
16.
Twende 16.
Maana ni akina nani
Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia?
waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri
Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa?
wakiongozwa na Musa?
Yaani hii inakupa picha ya kwamba watu wote waliokasirisha wenzao walikuwa katika safari ya kutoka Misri, na wale ambao walikasirika walikuwa pia katika safari ya kutoka Misri. Kwa hiyo inakupa picha kwamba Musa alipokuwa akitembea na wana wa Israeli, kuna mambo aliwakasirisha. Wewe mbona hufuati Torati? Wewe mbona hujafanya hivi? Unakasirika, lakini ni lazima utembee na Musa, maana Musa ndiye kiongozi. Pigia Yesu makofi. Na wewe leo kiongozi wako popote ndiye Musa wako, atakukasirisha. Maana Musa naye aliwakasirisha watu katika safari ya kutoka Misri wakitembea. Musa alikuwa anazingatia Torati.
Kama ufuati Torati ulikuwa na adhabu kwa Musa. Kwa hiyo hata leo kiongozi kama mimi naweza kukukasirisha kwa mazungumzo, lakini amesema mapema, usifanye moyo kuwa mgumu maadamu ushakuwa mshirika wa Kristo. Maana Kristo ni neema, Kristo ni upendo, Kristo ni msamaha. Kwa hiyo ninapokukwaza ama unapokwazwa na kiongozi mwingine, usifanye moyo kuwa mgumu, maana hata kina Musa nao walikwaza watu wakiwa katika safari ya Misri. Pigia Yesu makofi. Tumalizie, twende tu hapo mbele kidogo. 17.
17.
Ehe.
Tena ni akina nani waliochukizwa nao
Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40?
miaka 40? Si wale waliokosa, ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa.
Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa. Pigia Yesu makofi. Kuna wale ambao walichukizwa na viongozi, maana yeye hasamehi, yeye akikasirishwa anafanya vile anataka. Mifupa yao ilibaki wapi? Jangwani. Maana hawakutaka kusikiza ya Musa, bali walitaka kujiinua. Hawa waliokubali kukasirika hawakuendelea na safari, waliangamizwa. Lakini wale ambao walikubali kutembea hata kiongozi anapowakasirisha, hata uzao wao ulifika pamoja na Musa kabla wavuke Kanaani. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo mpendwa uliye hapa, usifanye moyo kuwa mgumu, hasa vijana mlio hapa. Sisi ni wazazi wenu. Kule nyumbani tunaweza kukuita, mwanangu Beni, njoo, mbona unafanya hivi? Hata pengine nikuguse kichwa ama nikuchape kabisa. Usifanye moyo kuwa mgumu, jua ni mzazi wako anakurekebisha. Pigia Yesu makofi. Maana unaweza fika nyumbani ukakuta mama ametengeza fimbo tayari, umeenda kanisani bila kumwambia, atakukwaza kweli, lakini atabaki kuwa mama, hata na ukali wake wote akuchape, wewe muheshimu kama mama. Nimewahi kuona watoto vijana, mtu anachukua jiwe anampura mama, anachukua gongo anampura mama, anamtukana, wewe mama gani pumbavu wewe. Unaona sasa, anakosea kabisa kwa sababu ya ukali wa mama. Ukali wa mama unaweza kuwa mzuri kwako, ukali wa baba unaweza kuwa mzuri kwako, ukakurekebisha kwa njia zako mbaya. Hata nasi, pigia Yesu makofi. Hata nasi viongozi, wakati mwingine ukiniona mimi ama kiongozi yoyote hapa sehemu yake aliyoshikilia anaongea akiwa mkali na amekasirika, jua sio yeye, bali ni Roho akae ndani yake ndio ameona uchafu, ameona kitu kibaya. Sasa Roho ndio amekataa, na asipofanya hivyo, sehemu hiyo ya wamama haitaenda sawa, sehemu ya wazee haitaenda sawa. Mara nyingine watu wanasema mchungaji leo amekuwa mkali, anaongea akiwa mkali. Nisipokuwa mkali hivyo, kazi ya baba itakwenda kona, na mimi ndio nitakayeulizwa. Pigia Yesu makofi. Ashukuriwe Yesu anayetuongoza na kututawala, maana yeye ni mwema. Leo tumezungumza hayo machache. Yesu Kristo awabariki na muwe na siku njema, na mnapotoka pia mfike vyema manyumbani. Pigia Yesu makofi.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka na sasa nimekuja Baba ni kuabudu. Haleluya.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka, na sasa nimekuja Baba nikuabudu.
Umenitoa mbali Baba, nakumbuka na Sasa nimekuja Baba nikushukuru. Haleluya.